Radio Jambo. Mimi ni Beatrice na shida ningependa mnisaidie tafadhali, niko sana na mume wangu. Namba yake ni bas kama mwanadada anataka kupatanishwa na mpenzi wake, why not? Manake huyu bwana mwingine anatuma ujumbe alafu mpati inakuwa sasa ni balaa. Acha tuangalie. Hello.
Yeah.
Beatrice.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Mm.
Umetuma ujumbe kwamba unataka kupatanishwa na mume wako.
Yeah.
Nini ilifanyika, Beatrice?
It was on a Sunday.
This Sunday.
Yeah, this Sunday.
Ongea kwa sauti kidogo alafu.
Before this Sunday, it was on a Friday. Nilienda kwa simu yake nikapata na bet.
On Friday ulienda kwa simu yake ukapata ana bet.
Yeah. Though huwa na bet, but this time round alikuwa na bet na pesa nyingi sana.
Hey, pesa ngapi?
Sasa venye nilienda kwa simu yake nilipata kama the first time alibet na 2000, alikulwa, akabet tena na 4000, akakulwa, akabet tena na 5000, zikaenda. Sasa venye nilizia hesabu zote nikapata zilikuwa 10,000.
Zilikuwa 10,000.
Yeah. Sasa kuamka usiku nilikuwa naenda nje, nikapata simu yake, nikaangalia, nikapata hizo messages. Hata hiyo usiku alibet na hiyo 5000 na kupata.
Okay.
Sasa kuenda yeye pia akasense, akaamka akakuja, akapata kama nilikuwa nalia tu kwa kiti.
Unalia kwa kiti.
Yeah, nikamuuliza, "Nicholas, so why are you taking business money una bet nayo?" Akaniambia ameacha hata wai bet.
Akasema siku hiyo ameacha kubet.
Yeah. Kumbe alikuwa ananidanganya tu. Bado alikuwa na bet.
Hiyo hiyo Sunday pia alibet.
Hiyo Sunday, I mean Saturday, kulikuwa na match. Ingine ilikuwa inaanza saa 3 ikaisha kitu kaa saa 5 ikielekea saa 6 hivi, na alitoka kwa nyumba akaenda kuwatch.
Hii Real Madrid na Liverpool ilikuwa Saturday.
Yeah. Sasa alienda na simu ya kazi, simu ya M-Pesa. Alienda na sasa kurudi kumuuliza, akaniambia kumuuliza on Sunday, sikumuuliza usiku akirudi. Akaniambia anakuanga na friend mwingine alifanya form 4 last year. Akaniambia alikuwa anaenda kumwekea pesa abet nayo. Then nikamuuliza, "Hey, Nicholas, unaweza chukua hadi simu ya biashara unatembea nayo usiku ati unaenda kumwekea mtu pesa ya kubet? Is it really making sense? Are you really serious with this business?"
Akakasirika.
Nikamwambia, akakasirika, nikamwambia, "I don't like those of your two friends. They are not good friends. You are..."
Alafu ikakuwaje mwanadada? Malizia malizia.
Akanipiga, akaanza kunipiga.
Do,
Akaanza kunipiga, nikamwambia mi hata kama unanipiga nakwambia tu reality, cause those are good friends. You are a man, you are married, you have a family. Those are just single men. They can't help with any advice.
Mmeoana kwa muda gani?
Yeah, 3 years.
3 years. Mna watoto?
No, I'm 3 months pregnant.
Na anakupiga.
Yeah.
Okay, na una miaka mingapi, Suzy?
Niko 24.
Na yeye?
28.
28. Na kutoka mkosane Sunday bado uko nyumbani ama ametoka ama bado mko pamoja?
Tuko pamoja but haniongeleshi from that day, sijakunywa chai, aachi pesa kwa nyumba, natoka na pesa. Mi sasa nimekuwa nikipika tu kijiko kwa nyumba. Saizi nimempikia, ameacha chakula kwa meza, hajakunywa, hajakula, na sikuwa na sukari, ndio maana sikupika chai.
Akula breakfast.
Ameacha hapa kwa meza.
Okay, Suzy, wacha niende kwa habari za saa 2:30 alafu nikirudi ndampigia, lakini usikate simu tafadhali, eh?
Yeah.
Haya, wacha nirejee kwa patanisho. Rafiki yangu Kanyi, asante sana, ananiambia anasubiri patanisho. Hiyo ni kutoka Unity Saloon maeneo ya Buruburu. Haya, umesikia Beatrice habari zake, wamekosana na bwanake kwa sababu ya hii swala la kubet. Anasema anatumia pesa yote pale. Acha tuone kama tampata.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
Simu inakereza ya huu mume wake, lakini sijui kwa nini apokei. Wacha tuone kama atapokea, tujue mambo yatakuwa vipi. Ningeomba ndugu yangu kama unatusikiza, pokea simu tuweze kujua mambo yako vipi.
Hello?
Bwana Nicholas.
Yes.
Mambo namna gani ndugu yangu?
Nzuri sana.
Umeamka vizuri?
Nimeamka vyema.
Umewahi breakfast?
Bado.
Kwa nini ndugu yangu Nicholas?
Ndio nataka kuchukua sahi.
Ndio unataka kuchukua saizi? Ushatoka kwa nyumba lakini?
Hello?
Nicholas.
Yes.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Yes.
Umeshasikia habari za Radio Jambo sio?
Yeah, nishasikia.
Sasa madam amekasirika. Kwani umefanyia madam nini bwana Nicholas bana? Eh?
Ilikuwa kitu kidogo sana.
Eh? Nini?
Sio jambo kubwa.
Nothing so big.
Yeah, ni kidogo, ni venye anakasirika kasirika sana. Sasa unajua mi pia sipendagi hizo tabia kama hizo sasa.
Za kukasirika. Lakini yeye anasema kwamba bwana Nicholas, wewe una bet saa yote tu na hauangazii mambo ya familia, una rafiki zako ambao hawajaoa.
Unajua ni shida ni anataka nikuwe na group ya marafiki. Age group. Anataka nisikuwe na friends wenye wako below my age na wenye wako wakubwa kwangu. Na mimi ni mwanabiashara. Unajua kulingana na kazi yangu inafaa nikuwe na marafiki all round.
O, kama wewe ni business person.
Sasa hiyo ndio shida ya kwanza. Shida ingine niki saa zingine huwa na bet. Lakini nikibet, nikipata pesa ni anaona hiyo ni poa, lakini niki lose sasa hapo ndio shida inaanza.
Anakasirika.
Anakasirika niki lose, na nikipata pesa anafurahi. Sasa unajua kubet pia kuna kushinda na kushindwa.
No, ni kweli.
Lazima aelewe vitu kama hizo. Sasa kama nikibet wakinikula anaona vibaya.
Okay, lakini anasema ulikasirika na yeye hata breakfast leo bwana Nicholas umwacha kwa meza. Hii haifai bwana. Mke wako akishakupikia asubuhi chai utawachaje chai kwa meza Nicholas bwana?
Ni venye nilikasirika tu sana juu toka jana hatujanini.
Hapana, hata ukikasirika madam akikupikia chakula jaribu kuonjaonja tu, hata kama ni mpango mpango, lakini ukiacha pale sapa ulikula na breakfast, mbona umeacha Nicholas?
Sapa nilikula sapa jana. Nilikuwa nimekasirika.
Anyway, madam yuko hapa anataka kuomba msamaha. Beatrice, ongea na mzee yuko kwa line.
Hello.
Sema.
Mimi nilikuwa nasema hivi. Hii issue ya kubet inanipea stress sana kwa sasa umebet na pesa ya biashara yote na imeisha.
Hakuna. Hakuna. We kama kuna pesa umefurahi, kama pesa imeisha unakasirika.
Sio hivyo, una nini unaweka pesa inaisha kwa nini yenye
Hakuna kitu kama sio hivyo. It is true. Eh? Hello?
ya?
Unasema aje?
Sawa, kama ni hivyo basi ni sawa.
Kama pesa iko kwa nyumba huo umefurahi. Kama pesa imepungua unakasirika. Na hiyo imekuwa trend kutoka kitambo.
Pesa inapungua kwa njia yenye sio sawa.
Ile time nilibet mpaka nikapata pesa, si ulifurahi? Saizi venye nilikulwa
Nilifurahi, but this situation you keep on betting, you keep on betting, hata kama unaona una lose wewe unaendelea kubet kila siku. Is it really right?
games zenye una lose haziweki kila siku. Unaweza lose leo, kesho ushinde. Ni a matter of trying.
Sijasema pesa inapungua kwa njia yenye sio sawa, njia ya kubet. At least ungefanya nayo kitu. Na nimeishi na wewe na huwezi sema ati pesa ikiisha kwa nyumba na kasirika. Wewe unakasirika kama pesa imeisha kwa nyumba? Kusema tu ukweli.
Sasa issue ya ma friends imetoka wapi?
Just be sincere, just be sincere and say something which is the truth.
Issue ya friends imetoka wapi?
Huh?
Issue ya friends imeingilia aje?
Those friends, hata unatoka na simu ya pesa kwa nyumba unaenda kuishi nao, unawekea pesa una bet nayo. Is it really right? Na ni pesa ya biashara, Nicholas.
Nikiwekea mtu pesa, si kuna commission yenye nitapata. Nikiwekea mtu pesa, hiyo si ni biashara bado?
Commission gani unapata?
Hiyo ni biashara bado. Nikiwekea mtu pesa, hiyo ni biashara bado.
Hiyo sio biashara, Nicholas. That is just peer influence. Sio biashara.
Kuwekea mtu pesa ni mbaya?
You should think, Nicholas. You have a family. You should think. Open your mind and think.
Haya, sawa. Kama bado unaongea hivyo.
Bwana Nicholas, mi naelewa mwanadada wako, naelewa bibi yako.
Eh?
Unajua sote pia tuko kwa nyumba, tuna mabibi.
Unasikia Bwana Ghost?
Yes.
Huyo bibi yangu shida yake kubwa ni issue ya pesa.
Uh-huh. Ni kweli?
Kama venye saizi pesa imepungua kwa nyumba, sina pesa saizi.
Yes.
Sasa hiyo ndio inaleta shida mpaka sasa ameingilia marafiki zangu, ananiambia niache kuassociate nao, nikuwe na some age group yenye haifai ni friend.
Lakini
Sasa all those issues, they're just around money.
Nicholas, nikimwelewa mke wako, you have to understand every woman anataka security ya family. Na vile nimemwelewa, hii mambo ya simu ya M-Pesa, wewe kwenda nayo labda ndio ni biashara, lakini tunajua kuna biashara na kuna mambo ya betting. Those are two different things. Na pia betting si vibaya, lakini unafaa ku bet responsibly, kwa sababu anasema every night kuna game una bet, every night una bet. Sasa unajua inakuwa tena ni kama kazi, na mke wako anaangalia, siwezi ni mjamzito saizi, ako na 3 months pregnancy, sio? Si ni kweli bwana Nicholas?
Ni kweli.
Na akili ya mwanadada inamwambia sasa itakuwaje pesa ikiisha, niko na mimba, what is going to happen to the child, what are we going to do at home? Lazima umwelewe mke wako ako concerned kwa sababu anataka muendeleshe familia yenu, na akikwambia hata mambo ya issue ya friends, ni kweli wanaume wengi wanaambiwa just get friends who are older than you because they have better advice. Ukikaa na friends ambao mko the same rika na wewe umeoa na labda wao hawajaoa, you cannot talk things of development. So jaribu kuelewa mke wako bwana Nicholas.
Lakini unajua kwa biashara lazima ukuwe na friends all round.
No, friends
Huwezi group ati hawa ndio nakuwa na marafiki zao lakini hawa wengine naachana nao, because kwa biashara huwezi jua.
kuna business friends but kuna wale friends sasa kama family friends ambao mnaongea mambo ya kifamilia. Kwa biashara uta intermingle na kila mtu bwana Nicholas. However, kuna wale friends ambao unajua this is my friend, hao ndio wanakuja nyumbani. Huwezi sema kwamba watu mnafanya biashara na wao wote unawaleta nyumbani, then those are not friends. Lazima utofautishe, ujue this hawa ni watu wa biashara, hawa ni friends zangu wa biashara, hawa ni watu wa family, family yangu, wife yangu anajua huyu ndio my friend, kitu kilifanyika, these are my friends. Na hiyo ndio nafikiri najaribu kumwelewa Bi Beatrice mke wako, ama ni aje Beatrice?
Ndio.
Ni hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo Nicholas, mke wako anakupenda na ndio kwa sababu amepiga Radio Jambo, anataka tu muweze kuwa na kitu kimoja, muweze kuwa na understanding pale nyumbani.
Sasa hiyo sio shida, kuelewa na muelewa, na it just happened just yesterday, yeah. Sio kitu yenye happen kitambo. Yani in fact hata ako kwa nyumba saa hii na mimi nimeshaenda kazi.
No, lakini kwa nini ulimpiga on Sunday bana ndugu yangu?
Lakini
Ama ni hasira?
Sikumpiga.
Beatrice alikupiga?
Yeah. Alinipiga hata kuna kisu nilikuwa napika na by then nilikuwa nakata kitunguu. Sasa venye nilimwanzia akachukua mguu yake yenye ni chafu akanikanyaga na akaanza kunipiga. Sasa hii kisu nilikuwa nang'ang'ana na namwambia niache nipike. Anasema ati nataka kumdunga na kisu na yeye ndiye amenivamia kama nilibeba kisu.
Niko
Only because I told him to choose good friends. Gidi si kwa ubaya. I love my husband, yes. He's a hardworking man. Sitaki wajirani waanze kutucheka ati tunateseka mara nini. Only because of betting. It's not a good thing.
Anyway, bwana Nicholas, I think you have had your wife's concern.
Yes.
Na unaonekana wewe ni mtu mungwana sana Nicholas. So nafikiri ameonyesha tu ile worries zako nazo. You have to choose and also you have to realize responsible betting. Unajua kuna kitu inaitwa responsible betting.
Naam.
So unajua kwamba hii ni pesa ya family.
Okay, and then hii ni pesa ya kubet. Unaachia mke wako, kama ni hiyo mambo ya M-Pesa unamwachia line ya M-Pesa, kama unaenda kubet unaenda na pesa fulani. So you balance. Unaelewa? Kwa sababu when a woman is pregnant she's not in her right frame of mind.
Yes. Lakini Bwana Ghost, sasa nishaelewa lakini na mimi nataka nielewe na aache kukua ako juu. Saa zingine anakuwa juu sana, nikimwambia kitu haelewi, hataki kufanya hivyo venye namwambia, unasikia?
Okay.
Yaani anakuwa juu, hata nikimkataza kitu fulani anazusha. Ananijibu kwa ukali, vitu kama hizo, na mimi sipendi.
Beatrice, lazima ujue huyu ni bwanako.
Yeah.
That is the head of the family. Kwa hivyo akikwambia kitu na wewe usipandishe pia sauti juu, unamsikiza hata kama
Yeah.
Ako na hasira
umekasirika, hiyo hasira lazima upunguze. Ni sawa Beatrice, najua wewe ni mjamzito, saa zingine unajua mna behave hivyo kwa sababu ya ujauzito, lakini nafikiri lazima uelewe ni mume wako, kwa hivyo akiongea pia unakuwa chini. Ni sawa Beatrice?
Yeah, Bwana Gidi. You know mtu anaweza kuwa temperamental.
Ni kweli?
And people do change with the time, these characters.
It's true.
Alishaniambia hiyo kitu sometimes back na nimekuwa nikichange. Even I myself, I had some two friends that back aliniambia akaniwarn na niliwaacha.
Okay.
Yeah. Sasa yeye nikimwambia kitu anasema ati nasengenya na wanaume. And me I don't have friends. Nikitoka hapa naenda tu kukaa na madam, is a madam teacher. I don't think if a madam teacher can give me a bad advice nikuje nianze kumvamia bwanangu. And me also am a madam.
Okay. Anyway, mimi nafikiri hamna shida kubwa, ni kujaribu tu kuelewana katika ile nyumba.
kidogo Bwana Ghost.
Yes, Bwana Nicholas.
Kitu ingine, kuna tabia ingine ya kupeleka vitu social media, na hiyo ndio ilinifanya sana sana nisi hata hiyo chakula alipika asubuhi siku kula.
Alipeleka social media wapi? Kwa Facebook sijui.
Facebook
Alipeleka hii habari kwa Facebook.
alipeleka hiyo habari kwa Facebook na ilinikasirisha sana. Aliandika hii kitu jana na watu wamesoma hapo unajua kwa social media venye mimi pia nimejulikana na watu hii place penye niko sipendi.
Si vizuri. Si vizuri. Beatrice, umesikia hiyo habari ya
Yeah.
Nilishamkataza hiyo kitu na bado anafanya.
kupeleka mambo ya family kwa social media? Haifai hata kidogo, sababu huu ni bwanako, mnafaa kuongea. Siri ya nyumba ni ya nyumba. Ni sawa Beatrice?
Yeah. Yeah.
So from today henceforth, mambo ya kupeleka vitu za familia kwa social media uachane nayo. Ni sawa?
Sawa sawa.
But mi nawasikia bado mnapendana. You are a very young couple, tena very good age, 28 na 24. So mimi ningesema hivi, this is a small difference, na nafikiri hata saizi baada ya hapa mmeshai solve. Kwa hivyo ningependa kumaliza patanisho. Bwana Nicholas, tell your wife Beatrice maneno matamu ya mwisho kabla tumalize hii patanisho.
Yes. Because pia nakupenda sana lakini hello,
Yeah, nakupata.
nakupenda juu saizi I know, I understand your status.
Oh.
Yeah, uko na mimba and you need to be taken care of.
Yes.
But please, please, sometimes unielewe, unisikize, uniunderstand. Nikikwambia kitu, you just do as I've told you. Sawa?
Yeah.
Okay, asante Nicholas. Beatrice, tell your husband some sweet words kabla tumalize patanisho.
Yeah. Hello.
Yes.
Yeah, mimi pia nakupenda. Kenye nasema tukae tu venye tulikuwa tunakaa.
Yeah.
Yeah, you used to bet, lakini ukibet hata leo upate hujakula. The following day acha, just stop it. And 'cause you never know. Saizi ona venye tuna pesa kwa nyumba. Hata leo from Monday sijapika chai hapa kwa nyumba. Hakuna sukari, hata kama unatoka hata uwachi pesa. Tafadhali tukae tu venye tulikuwa tunakaa. Hii stress I might naweza miscarriage because of stress, because of my status, please. Mimi bado nakupenda.
Okay, Nico, asante sana kwa kuongea na Jambo, and I believe hii ndoa yenu iko very blessed.
Yes, Bwana Ghost.
Ni kukaa tu chini nyi wote muongee alafu muweze kusuluhisha. Sawa sawa.
Asante sana.
Okay, na ukibet tafadhali bet responsibly. Hivyo ndio pia tunasema hapa. Sawa sawa.
Sawa Bwana Ghost.
Haya, asanteni na muwe na siku njema.